Jambo na karibu katika kusikiliza kile ambacho umeweza kuandaliwa katika kituo chako pendwa cha Gift Online TV. Mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa ambao unapatikana kaskazini mwa Tanzania, ukiwa ni jumla ya wilaya 6 na majimbo ya uchaguzi 9. Jimbo la Same Mashariki lapatikana katika wilaya ya Same na miongoni mwa majimbo ya ubunge katika mkoa huo ulioongozwa na mwanamke shupavu na mchapakazi Anna Kilango Malecela. Jiografia ya jimbo hilo, asilimia kubwa ya wananchi wake wanaishi sehemu ya kilimani ambapo wanajishughulisha kwa kiasi kikubwa na kilimo. Usilolijua ni asilimia 70 ya zao la tangawizi inayotumika hapa nchini kuzalishwa katika jimbo hilo, ambapo huwasaidia wananchi hao kujipatia kipato kwa mtu mmoja mmoja na pia kuliingizia taifa kipato kwa hali ya juu. Miongoni mwa wananchi ambao wamenufaika na serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni wananchi wa jimbo la Same Mashariki, ambapo serikali inawekeza fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Amina Rashidi ni mkazi wa kata ya Miamba anayejishughulisha na kilimo cha tangawizi. Anadai kuwa katika sekta ya kilimo wao kama wakulima hakuna wanachomdai Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani ameweza kuwaboreshea mifereji ya umwagiliaji. Amina anadai kuwa hapo awali walikuwa wakilima kilimo kisicho na tija kutokana na maji mengi kupotea njiani kutokana na miundombinu ya mifereji kwa kuwa mibovu, lakini kwa sasa wanazalisha mazao kwa tija kubwa, na hii ni kutokana na uboreshaji mkubwa wa miundombinu ya umwagiliaji uliofanywa na serikali ya awamu ya 6. Shughuli yetu kubwa ambayo tunaitegemea huku kwetu ni kilimo, lakini tulikuwa na tatizo la ubovu wa miundombinu ya umwagiliaji. Hali hii ilikuwa ikituumiza sana na kupelekea kulima kwa kuvuna mazao kidogo, alisema hayo Amina. Na kuongeza, tangu serikali inapokarabati miundombinu ya umwagiliaji tumekuwa na kufurahia kilimo, kwani tunalima na kuvuna mazao mengi tofauti na kipindi cha nyuma. Mbali na sekta ya kilimo, lakini pia serikali imeweza kuwekeza fedha nyingi katika sekta ya miundombinu ya barabara, ambapo hili lilikuwa kero kubwa kwa wananchi hao. Kutokana na jiografia ya jimbo hilo kuwa ni milimani, wananchi walikuwa wakiteseka sana katika usafirishaji na usafiri wa mazao yao kufika masokoni. Rehema Mbaga, mkazi wa kata ya Vunta, anasema kuwa awali usafiri wa kutokea Hedaru hadi kufika Vunta ulikuwa ni changamoto, kwani barabara ilikuwa katika hali mbaya zaidi. Anadai kuwa kipindi cha kiangazi walikuwa wakitumia usafiri wa bodaboda, lakini kipindi cha mvua walikuwa wakilazimika kutumia miguu, ambapo ilikuwa tatizo kubwa hasa wanapokuwa na wagonjwa wanaohitaji kufika katika hospitali ya wilaya ya Same. Wengine walikuwa wakifika njiani pasipo kuendelea. Wakina mama wajawazito walikuwa wakiteseka sana, huku wengine wakilazimika kujifungulia njiani. Tunaishukuru sana serikali kwa kuona umuhimu na kujitengea barabara inayoeleweka. Mimi ni Esther Mamkwe na hii ni Gift Online TV.